Mimi kwa leo namshukuru Mungu sana. Nafahamu kwamba hii siku ilikuwa tu ije, nikifahamu kwamba mimi nilishikwa na viongozi wengine 9 kabla ya tukio, lakini kwa leo imedhihirika kwamba hatukuwa na hatia. Sina mengi ya kusema kwa leo. Nachotaka tu niseme ninawashukuru wananchi kwa sababu tangu tarehe kukamatwa kwetu tarehe 16 mpaka mlana leo hawakuwa nyuma. Wametutunza, wameonekana mahakamani, kile kilichopaswa kuingia gerezani tumeweza kuona jinsi walivyotutunza. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mimi sina la kusema kwa leo, lakini bado nasema niko na wananchi wa wilaya ya Ngorongoro kwa asilimia yote.
Nje na hayo, labda kuna kautaratibu kokote, kwa sababu ulikuwa ndani ya gari unawaangalia, unawapungia tu mkono, huwezi kuwagusa wala kuwashika.
Kwa kweli ni furaha nikiwaona kwa wingi hapa mahakamani, lakini hata kwenye siku ya kuwaona mabusu walikuwa pamoja nasi kwa siku zote. Mimi sina cha kusema kwa leo, bado naendelea kumwambia Mwenyezi Mungu aniweke, nitakuwa nao katika ziki na katika raha, nitakuwa nao kwa asilimia kubwa.
Katika maisha yako yote uliwahi kuonja joto la gerezani kama ulivyoonja hivi sasa?
Tangu kuzaliwa sikuwahi kushtakiwa popote, hata kufikishwa kwa ofisi za vijiji. Nimeanza uongozi ngazi ya kitongoji, kijiji mpaka wilaya, sikuwahi kushtakiwa popote. Lakini mapito haya ni ya kila mtu, namshukuru Mungu kwa hilo, sababu hata kuingia kule nako hiko ni shule. Nimekwenda kujifunza mengi kwa siku ya miezi 5 gerezani, nimejifunza mengi. Namshukuru Mungu kwa hayo, na waliotupitisha hayo nayo ninawashukuru. Sina mengi, namshukuru Mungu katika yote.
Ibada maalumu unaenda kufanya sasa, kwa sababu sio jambo rahisi.
Ni kweli tangu tulipokuwa gerezani ibada ilikuwa inaendelea, na mpaka tulipotoka ibada ilikuwa inaendelea, lakini kwa sasa bado tutakuwa na siku maalum ya kumwambia Mwenyezi Mungu asante na kutoa sadaka ya shukrani kwa Mungu aliyotuachia katika shauri hili kubwa kushinda mashauri yote. Shauri ya mada ni kesi kubwa sana kuwahi kutokea. Kwa hivyo kuachiwa kwalo ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini vile vile ibada itaendelea.
Wanasema kwa furaha yako unaweza ukatembea hapa kwa miguu mpaka Ngorongoro.
Ni sawa, mimi kutembea kwangu kwa miguu naweza kutembea mpaka Ngorongoro. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumetoka tukiwa na afya, lakini vile vile hatujuti. Tuna amani ndani ya nafsi yetu. Tunamshukuru Mungu kwa yote. Kwa hivyo mimi nina furaha. Nilikuwa kiongozi, natoka ni sio kiongozi. Lakini bado najua kwamba uongozi ni kijiti ya kupokezana. Ni mzigo ambao inabidi umpe na mwingine. Hata nisingekamatwa, ilikuwa tu niachie ngazi. Niliweka nadhiri kwa Mungu kwamba nafasi hii ilikuwa tu niachie. Kwa hivyo nina furaha kubwa nikitoka nikiwaona wananchi wangu wakiwa wana mapenzi makubwa nami. Asanteni kwa hayo.
Ni hatua nzuri, ni hatua ya kutenda haki pia. Kwa hiyo tunashukuru. Yeah.
Mlichokuwa mnakitegemea leo ilikuwa ni nini? Kwa sababu mara nyingi mlikuwa mmezoea kwamba bwana mpaka tarehe nyingine tarehe nyingine.
Ukweli sisi mawakili tuliipa jina kwamba hizi ni magic. Tulikuwa na Magic October, tulikuwa na Magic September na tukawa na so many Magic November. Kwa hiyo leo pia tulikuwa na Magic November, lakini kwa mfano mimi binafsi kufikiria kwangu kwamba kweli wataachiwa leo haikuwepo. Kwa hiyo nini tulijiandaa nacho leo? Leo tulijiandaa na kifungu namba 248 kifungu kidogo cha kwanza B na C ambacho mahakama hii ilikuwa inaipa mahakama nguvu ya kuwarudisha au kuwapeleka hawa watuhumiwa popote pale ambapo pana usalama, aidha kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa ama hata polisi. Kwa hiyo tulikuwa leo tumuombe wasirudishe hawa watu magereza, bali warudishwe kule polisi, maana tumemuita rasio kwa muda mrefu aje atueleze Hilo neno upelelezi haujakamilika, ni nini hakijakamilika au wapi anapata shida ili haki itendeke? Na kwa sababu alishindwa kuja, basi tulikuwa tunamcompel, tunamlazimisha leo hakimu awarudishe watu hawa polisi, ili polisi wateki trouble na watu 24 waweze angalau kufanya hiyo haki itendeke. Kwa hiyo hicho ndio tulichokuwa tumejiandaa nacho vizuri zaidi kuhusiana na hilo, kwamba kesi sasa imekwisha. Imekwisha katika mtindo huo tunaita kitaalamu nolle prosequi, kwamba upande wa mashtaka hawana nia ya kuendelea na kesi hiyo. Lakini sasa what next? Kuna issue mbili ambazo ni very crucial ama legally zina sound, ndio zinazotakiwa. Moja ni hawa washtakiwa wana uwezo wa kufungua kesi ya madai dhidi ya serikali, dhidi ya DPP, mwanasheria mkuu, RCO na whatever, ili kudai maumivu yao, reparations, maumivu yao kwa kipindi chote walichowekwa ndani. Lakini sasa hili tunalizungumza sisi mawakili kutokana na hiyo na utaalamu wetu, technicalities za sheria, nini kinachotakiwa, bali ni juu yao wao sasa kuridhia hilo. Unaweza ukajua kesi hizi ni wakati mwingine zinakuwa ni za kisiasa, kwa hiyo wanaangalia pia na upande wa pili kwenye mkate wao. Kwa hiyo kama wataridhia, tuko makini, tuko ready kuendelea na hilo. Lakini kuna kitu cha ajabu pia kimetokea kisheria. Hii kesi ilikuwa ni ya mauaji. Jamhuri ilipaswa ielewe kesi hii ni ya mauaji, na kesi ya mauaji ina maana kuna mtu ameuawa. Leo walivyokuwa wanaitoa, at least wangetuambia amekamatwa an alternative person ambaye ata face hiyo charge, lakini hakuna aliyokamatwa, na wala kati ya 24 hakuna mmoja au wawili waliokuwa pinpoint kwamba hawa ndio wameua. Sasa utaona ni uhuni fulani unaofanyika katika ulimwengu wa kisheria. Nini jamhuri inafanya? It is shameful. It is shameful. But wana mamlaka hayo na wameweza kufanya hivyo, na well, sheria inawaruhusu, lakini sheria hii haikuwekwa ili iwe abused, imewekwa ili itende haki. Tusiongee sana, labda kuna alternative wameipata, iko other way round. Kwa hiyo tunasubiria kuona the other way round ya huyo aliyeua, kwa sababu hata upande wa ndugu wa huyo askari aliyeuawa wanapaswa kutendewa haki. Sina maana kwamba nasema wateja wangu waendelee kubaki, hapana, bali nazungumzia kwamba haki lazima itendeke pasipo uhuni. Kwa hiyo na wananchi wanapaswa kujua. Kwa hiyo haki lazima itendeke, lakini sio itendeke tu, lazima ionekane ikitendeka na isikike ikiwa inatendeka.
Tunamshukuru sana Mungu kwa kuwa leo ametoka, maana Mungu ni mkubwa sana. Sisi hatuna la kusema bali tunamshukuru tu Mungu. Ni jambo la kumshukuru Mungu na kumshukuru pia serikali.
Nimefurahi sana. Ndio nilikuwa nalia, nimetengana na familia kwa muda, lakini leo niko huru, nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Naitwa Molongo Daniel Pasco.
Watu wamepungua sana magerezani sana. Namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan kwa kupunguza jam gerezani. Mimi nimetoka gerezani, nilikuwa mtuhumiwa wa mauaji ya askari Loliondo kule, lakini leo niko huru. Namshukuru sana mama.
Nimefurahi sana baada ya wenzetu kutoka, nimefurahi. Tunaendelea kuishukuru Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ni sehemu pekee ambayo Watanzania tunaweza tukaipatia haki ya misingi. Nimefurahia sana, nimefurahi sana, nimefurahi kwa kweli. Kwa hiyo mimi naona mahakama imetekeleza jukumu lake. Tunashukuru sana kwa wenzetu kutoka na tunawatia moyo kurudi kuendelea na majukumu yao ya kila siku, tukijua Tanzania ni yetu sote. Kila mmoja, huo mfupi, huo mrefu, huo namna gani, una haki sawa na mwenzake. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunashukuru sana. Tumefurahi sana kwa jambo hili, lakini ni haki ya misingi tu ndio iliyotendeka.
Naitwa Kijoluka Kea. Nimejisikia vizuri, namshukuru Mungu baada ya serikali yangu kuniona na kunitoa.
Basi sawa sawa, kubariki. Sawa, asante.
Umetoka ukiwa na amani, mwanzo ulikuwaje na hali yako? Tuliona kidogo hali yako baada ya hapo ilibadilika.
Mimi mwenyewe naumwa, nimeshtuka, lakini namshukuru Mungu, hali ni nzuri sasa hivi. Nawaambia tumuombe Mungu, maana ni Mungu ndiye anaweza, ili tuepuke na janga hili lililonikuta mimi.
Naitwa Talengo Leshoko ya leo na sisi kuwa huru. Muda mrefu tumetengwa na familia, tulikuwa tunajisikia huzuni kila wakati, lakini tunamshukuru Mungu siku ya leo na sisi tunaungana na ndugu zetu na tunaenda kukutana na familia zetu. Jambo la kumshukuru Mungu sana. Nilikuwa diwani wa viti maalum wilaya ya Ngorongoro. Ndio.
Unaambiaje wote waliokuja kipindi chote wakati ukiwa?
Nawapongeza sana ndugu zetu na kuwapa pole pia, kwa sababu safari ya kutoka Loliondo mpaka Arusha na kurudi ni gharama kubwa sana. Ilikuwa inaonyesha jinsi walivyokuwa na moyo ya kuja kutuona kama ndugu. Tunawashukuru sana sana, wamenimisi sana, sijui hata kusema kiasi gani, lakini wamenimisi sana na mimi nimewamisi pia
Unahisi watoto wako wamekumisi kiasi gani? Unatamani upae kwenda Ngorongoro sasa?
kabisa. Ningekuwa na mabawa ningepaa kama ndege.
Okay. Basi shukrani sana mama.
Amina.